Msanii Baba Levo ambaye pia ni diwani wa Mwanga Kaskazini manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia chama cha ACT Wazalendo ameongezewa hukumu na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma. Sasa utakumbuka Baba Levo alikuwa jela akitumikia hukumu ya miezi 5, na hivyo mahakama hii imeweza kumwongezea hukumu na kufikia mwaka mmoja. Na Baba Levo alikata rufaa katika mahakama hiyo kupinga adhabu ya awali kwa kosa la kumshambulia traffic, na hivyo Baba Levo hatatumikia tena miezi 5, bali adhabu yake imeongezeka mpaka mwaka mmoja. Sasa utafahamu hii ni habari mbaya sana kwa familia yake, lakini vile vile kwa wananchi ambao wanawatumikia pamoja na mashabiki zake. Peter Msechu ambaye ni miongoni mwa marafiki zake wa karibu, utakumbuka alimtania sana kipindi kile amehukumiwa ile miezi 5, na alifikiri pengine miezi 5 ni michache angeweza kutoka, lakini baada ya adhabu hii kuongezeka tena, Peter Msechu ameweza kuandika ujumbe kama kumwombea msamaha rafiki yake kipenzi Baba Levo, na ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuandika kwamba da Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, mwaka zaidi umeongezwa da, akaweka emoji za kulia. Naombeni msameheni jamani, brother, Mungu akufanyie wepesi, inshallah utatoka tu. Alafu akamtag Baba Levo, na Shilole naye hapa akaja akacomment, akaandika tu du. So unaweza kaona Peter Msechu ni rafiki wa karibu sana wa Baba Levo, na wamekuwa wakitaniana kwenye shida na raha, wamekuwa wanaleteana masiara. Unafahamu tena watu wakishakuwa ndugu ama marafiki wa karibu wanajuana vizuri kabisa, au sio? Lakini ukiacha familia, marafiki, mashabiki pamoja na wananchi ambao wanawatumikia, huu ni wakati mgumu zaidi pia kwake Baba Levo, ukizingatia anaenda kuishi tena maisha haya ya jela kwa muda wa mwaka mmoja na sio miezi 5 kama ilivyokuwa awali, au sio? Na yote haya yametokana na kitendo chake cha kumshambulia traffic na uongozi wa chama chake pamoja na baadhi ya watu ambao walikuwa wakipambana pengine kukata rufaa. Naona mambo yameshindikana na adhabu imebadilika tena, ikawa sio miezi 5, imeongezeka kuwa mwaka mmoja. Tuseme pole kwa Baba Levo, tunaamini atatumikia adhabu yake na atatoka akiwa salama kabisa. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.